Wakati Tanzania ikiendelea kukabiliana na matukio yasiyo ya kuridhisha dhidi ya mtoto wa kike, likiwemo suala la udhalilishaji, mimba za utotoni na ukiukwaji mkubwa wa haki zao, taasisi ya Active Woman Foundation imekuwa ikifanya juhudi kadhaa kwa kuwajengea ufahamu watoto wa kike wa namna ya kukabiliana na changamoto hizo. Ni kupitia kuwajengea ufahamu wasichana, utoaji elimu wa masuala mbalimbali ikiwemo changamoto hatari ya mimba za utotoni.
Ili mtoto wa kike aweze kufikia ndoto zake, lazima awe anasoma kwenye mazingira bora, lakini pia yeye mwenyewe awe salama kiakili, kimwili, lakini pia kihisia. Na katika hilo tunatoa elimu ya afya ya uzazi kwa mtoto wa kike na makuzi na malezi kwa mtoto wa kike. Lengo ni ili kumwezesha mtoto wa kike awe anaweza kujitambua, awe ana uwezo wa kuwa na ndoto, sababu watoto wengi sasa hivi wa kike tumeona ya kwamba wengi wanakuwa hawana ndoto, anaenda shule tu kwa sababu ni utaratibu. Kwa hiyo malengo yetu makubwa ni hayo, kumsaidia huyu mtoto wa kike ili tupate viongozi bora, tuwe na jamii bora pia, sababu wanasema kwamba ukimwelimisha mama umeelimisha jamii nzima.
Kwa mujibu wa mashirika ya kutetea haki za watoto na wasichana, Tanzania ni miongoni mwa mataifa yanayokabiliwa na hali duni ya usalama wa mtoto wa kike.
Takwimu zinaonyesha kwamba za mashirika mbalimbali ikiwemo UNICEF na Democratic and Health Survey zinaonyesha kwamba asilimia kutoka mwaka 2010 asilimia 23 takwimu za mimba za utotoni zimeongezeka kutoka asilimia 23 hadi asilimia 27 kwa mwaka 2016 2017. Lakini takwimu pia za UNICEF zinaonyesha kwamba kati ya watoto milioni 7.3 watoto milioni 2 wamekuwa wakipata ujauzito, na kati ya hao wanaopona ni asilimia chache sana. Aidha wengine wanafariki kutokana na ujauzito ama vifo vya mimba za utotoni, lakini wengine pia wamekuwa wakipata changamoto mbalimbali wakati wa kujifungua. Lakini pia inaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ya tatu katika Afrika Mashariki inaongoza kwa kuwa na mimba za utotoni. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni kiasi gani hali ilivyo mbaya katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.